Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, karibu tupate kuangazia mechi ya Simba pamoja na Yanga ambazo zimefuzu katika hatua nyingine ambayo inafuata kwenye hatua za kuwania ubingwa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika wakiwa wametinga hao Simba Sports Club, lakini kwenye hatua ya kuwania ubingwa kombe la mabingwa barani Afrika wakiwa wametinga wananchi Yanga Sports Club. Baada ya mechi hii kumalizika, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewaposti Yanga katika peji yake ya Instagram huku akiandika, hongera kwa klabu Yanga na klabu ya Simba kwa kuibuka washindi katika michezo yenu ya shirikisho la soka Afrika CAF ya mwishoni mwa juma. Yanga mkifanya vizuri katika klabu bingwa na Simba katika kombe la shirikisho, endeleeni kutupa burudani. Hamasa yangu na dua za heri toka kwa mamilioni ya Watanzania daima ziko pamoja nanyi. Haya ni maneno na ni ujumbe ambao ameweza kuandika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini baadhi ya mashabiki wameweza kutoa maoni yao, yani wameweza kutuma comment zao baada ya mheshimiwa kuweza kuposti Yanga katika peji yake ya Instagram. Shabiki mmoja anaitwa Omi Dimples kaandika kwamba asante mama, tatizo picha ulioanza nayo, alafu kaweka emoji fulani hivi ya kucheka. Shabiki mwingine anaitwa Tanasha Mozi kaandika mashabiki wa klabu bingwa tujuane hapa, washirikisho pika huku, kaandika hivyo. Lakini huyu anaitwa Kosi Dawayo ameandika mama, hapo mbele ingekaa picha ya Simba. Amemaliza. Huyu anaitwa MC Clara kaandika maoni yake, haya maandamano huyaoni mama, watu wanaumia kwa unyanyasaji. Ameandika hivyo, amemaliza. Anaitwa MC Clara. Lakini mwingine ametuma komenti yake, anaitwa Nyanzembe Michael ameandika muhimu mheshimiwa, umesema Yanga ni klabu bingwa na Simba shirikisho, asante sana. Pia kwenye picha umeanza na Yanga alafu kaweka mkono wa bye bye kama anafurahi fulani hivi. Alafu mwingine anaitwa Mwijaku, najikuta roho inaniuma mama, ameandika hivyo Mwijaku, ameandika hivyo, amemaliza. Lakini mwingine anaitwa Lomi kaandika ujumbe wake, picha za Yanga kali sana, alafu kaweka emoji fulani hivi ya kucheka. Mwingine anaitwa Kasim Kanyopa ameandika mama, mimi siandamani, napenda amani. Asante sana kwa kuandika hivyo. Huyo ameandika hivyo, amemaliza. Lakini mwingine anaitwa Official Kevo TZ ameandika admini Yanga dam dam, kaweka image fulani hivi ya kucheka, amemaliza. Mwingine anaitwa Sogi Dogianta ameandika mama, tunashukuru, ila picha ya kwanza ulioweka nikajua niko Singida kwenye kilimo cha alizeti, kaweka emoji fulani hivi za kucheka, amemaliza. Mwingine anaitwa Pamba National Closing Store ameweka moto moto unawaka, yani kama kafurahi fulani hivi, amemaliza. Huyu anaitwa Six Tony TZ ameandika mama asante, sisi kama Yanga tutakuletea kombe la klabu bingwa mama, asante. Amemaliza, kaweka alama fulani ya love na bendera ya Tanzania na alama ya kucheka, yani ina maana kwamba kafurahi. Huyu anaitwa Beni Kanzika ameandika mama, nipo nawe daima, asante kwa upendo wako Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Pia karibu sana Songea, mimi ni kwa upendo wa pekee na kukaribisha. Kaweka alama za upendo pale, amemaliza. Huyu anaitwa Simply Grace ameandika hivyo, majina fulani hivi ni magumu, lakini ndio hivyo ndio jina lake. Ameandika ujumbe, mama anajulikana ni DMNM, kaandika upendo, kaandika alama za love za upendo, amemaliza. Hayo ni maoni ya mashabiki ambao wameweza kutuma baadhi ya komenti zao baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuposti picha hiyo, wananchi kuwaposti katika peji yake ya Instagram. Hao ni wadau pamoja na mashabiki ambao wameweza kupongeza na kutuma komenti zao hapo wakifurahi kwa hiki ambacho ameweza kufanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa hiki ambacho amekifanya na kwa jinsi ambavyo ameendelea kuzisupport sana timu hizi kwa kununua lile goli, kila goli moja milioni 5. Ni yapi maoni yako kuhusiana na hiki ambacho Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwapongeza sana Yanga na Simba, lakini pia kuhusiana na komenti hizi za mashabiki, ni yapi maoni yako? Hebu tutumie maoni yako hapo, tudondoshe komenti yako hapo, na tutakachokifanya tutapitia na tutakujibu.